Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika kipindi chetu cha kujifunza huduma ya kwanza, na inshallah leo tutasoma kuhusu kifafa ama seizure. Kwa majina ni Sharubedi Mwinyi, karibu sana. Kwa binadamu, kwa akili yake huwa kuna electrical activities ambazo kwamba huwa zinamsaidia binadamu kufunction vizuri. Sasa hizi zikikuwa disrupted, ndo pale mtu anapatikana na kifafa, zile muscle zake zinaanza kuconstruct involuntary bila yeye mwenyewe kuzizuilia. Hasa mambo ambayo kwamba yanasababisha kifafa ni kama gani? Jambo la kwanza ni mtu akitumia kileo cha sumu, kama vile alcohol vile ambayo kwamba iko na sumu. Jambo la pili, mtu akipatikana na head trauma, yani akipatikana na kigongo kichwa vile, aidha kwa ajali ama tu akigonga tu vile na mambo mengine. Jambo la tatu, kwa watoto sana sana inatokezea pale mtoto anapokuwa na high fever. Mtoto mdogo akipata na high fever pia anapatikana na kifafa. Na kwa wengine ni maradhi ambayo kwamba huwa wako nayo, ni maradhi ya kifamilia pia, saa zingine tu inamrepukia tu. Kwa dalili za kifafa, dalili za kwanza ni ile ambayo kila mtu ambao anaona kama kawaida ni mtu kufuatika ile fitting ile. Dalili ya pili, huenda katoka na mapovu au damu kidogo kwa mdomo wake. Dalili ya tatu, saa zingine mtu hupitikiwa na haja ndogo katika hali ile ya kifafa. Na mwisho kabisa, akishatulia huwa mtu ako na uchovu sana. Sasa acha tuangalie namna gani ya kumsaidia mtu ambaye kwamba amepatikana na kifafa. Tuangalie tujifunze.
Vipi bro?
Safi.
Uliangalia game jana?
Liona
Ah, wewe unaonaje ile timu?
mulibebwa sio? Kwani vipi?
Hatubebwi bro, timu kubwa ile Real bro, ligi yetu.
Timu kubwa gani? Ligi yenu kutoka wapi?
Ah, wewe daily wasema hivyo tu na hakuna la maana unalosema tubebwa nini?
Si mwabebwa, mwabebwa, mwabebwa. Oe, oe, uoga huo. Nakwambia oe. Oe Bilali. Oe. Bilali. Oe Bilali. Oe, oe Bilali. Oe, oe. Oe, da haula. Oe Bilali. Oe Bilali. Bilali. Oe. Oe Bilali, Bilali. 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 Bilal. Oe. Bilali.
Tukio limetokea pale ni la seizure ama kifafa ambalo linatokezea kwa mtu yoyote, haswa haswa kwa watu ambao kama na maradhi kama yale. Kama tunaona ndugu yetu pale ameofa msaada, lakini njia ambayo aliyofanya sio mwafaka. Kumweka mtu kijiti kwa meno ama kumlisha viatu sio njia sahihi ya kudili na mtu mwenye kifafa. Njia sahihi ni gani? Ni kama ifuatayo. Pili, unapomshughulikia mtu mwenye kifafa, jambo muhimu la kuzingatia ni kuensure kuwa ile area ambayo yuko mahali salama. Usimzuilie, acha endelee kufuatika mpaka ule muda ambao kwamba atatulia tu mwenyewe. Kazi ya kufanya ni kuensure tu mahali iko safe. Kitu cha muhimu ni kuensure kuwa ako safe, anakumwacha endelee kufuatika mpaka muda ambao kwamba atatulia mwenyewe. Pia ni muhimu kujua muda gani ambao kwamba amekaa katika hali hii. Usimwagilie maji wala usijaribu kumzuilia, unamwachilia tu hivyo mpaka atulie mwenyewe. Hiyo ndio namna ya kumhudumia mtu ambaye kwamba amepatikana na kifafa, na kama tulivyoona hapo, hiyo ndio namna sahihi ya kumhudumia. Kuna point muhimu sana hapo ya kuchunga muda. Ni muhimu sana uzingatie mtu amekaa katika ile hali kwa muda gani. Kwa nini? Maana mtu akikaa katika ile hali ya kifafa kwa muda zaidi ya dakika 5 kuendelea mbele, basi hiyo ni ishara mbaya na ni mzuri akipata huduma zaidi katika hospitali. Hivyo ndo namna kudili na seizure. Asanteni sana, tupatane kipindi kijacho.